Jina la Bwana litukuzwe. Bifike paka hivi, mapendo tuko nayo njuu yake ikuye paka ile ile kunayo njuu yetu. Mapendo ya kweli ya Mungu ya sho condition. Mungu alitupenda wakati tulikuwa batenda zambi mbali naye, yashi kutuhesabie kitu, alisame zambi yote, alijima kosa yote. Hakika alitangulisha buluma yulu ya hukumu, alitukombola, alitupatanisha naye pa musalaba ya Golgota. Tutatangaza mpaka mwisho ukombozi mpaka vile ilitimizwa pa musalaba ya Golgota, wakati damu ya kondoo wa Mungu ilimwangika. Kukupatanisho tu ni moya bule ilifanika pa Golgota. Ule ekunatafuta njia ingine kunapotea, ule kuna wazia kusema anaweza kuchola Golgota ashitafikaka kwa Mungu. Wakati tunekalaka tukunaimba iyi mwimbo o Golgota, atuimbe tufwashi, lakini mambo ile ilifikaka pale njuu yetu, mioyo yetu ikuna pikapika njuu ya ule roho yake ilipikaka njuu yetu, Bwana wetu mkombozi wetu. Tulishikia mzuri sana mukitabu ya Isai 45, aina bule mutanitafuta mi Bwana, nikunasema na uwaki, nikunatangaza kweli. Isai 45:19, mukusanike mukuye muchofu mwe mataifa ya kipagano, o mwitukani banetuonya banetuonesha mukuye mubote kwangu. Bwana wetu alisema, mwe bale munachoka munalemewa na miziko, mitemipa mapumziko ya manafsi yenu. Barafiki bapendwa, tunakusanika leo hapa mbele za uso ya Mungu. Sawa tuko hapa ni mbele ya Bwana emoya ula alitwalika kushikia neno lake. Fwashi yote alianza kubiri neno, bantu balimwamini, balianza kumuvumbula paka kila nekalaka, balianza kumuonja kumuishi kileko Mokozi munganga ulanatoshanaka umbutumwa. Tunesha kuisema mara mingi, hakuna muntu hata moya ula alienda kwa Bwana aliluri yako paka vile alienda. Ule wote alienda kipofu alitoke kunaona, ule alienda na bukoma alienda safi, ule alikwenda na mazambi alitoka kule uhuru kwa usamaha. Ikwe nini nani muhalikani, bantu balianza kumwendea Bwana. Hata bale balikuwa na mampepo balifunguliwa, balitoka kule bekuna shifu Bwana. Na she tukusanike paka vile muwepo ya Bwana na akili fwashi moya ya kwamba ekwapa ishikwetu neno lake bule banahubiri apa, lakini eminye akuyepo sawa ule kunasema sawa Mokozi, sawa munganga, sawa ule kwake tunaweza kwenda, tunaweza tena kwenda tapa sasa. Banetwalika Mwezai 45 verset 21, museme mambo yenu muitaye, njo ile tunapenda kuifanya shebote. Tukuna mamambo ya kwenda nayo mu maombi, tukuna mahitaji tunapenda kumpelekea Bwana, ikwe yetu ijamaa yetu au ba nduku bakaribu, ikwe nini, tukunenda kwa Bwana paka vile tuiko.
Tukunamonesha hitaji yetu pale kunatuonesha verset 21 ya Esaïe 45: aina mi Bwana, nje yangu akukalake tena Mungu mwingine, nje yangu hakuna Mungu wa haki, Mokozi. Ye ni Mungu wa haki, alituleta wokovu, alikuwa mwokozi wetu. Mpaka vile yenye kuandika hapa, mkinwa yake Mungu natoka kweli, neno la shokutenka. Hii inatuingia ndani na ndani yetu wakati tukunasoma maandiko ya hivi. Bantu banashindaka kutimiza vile barilaka, hata kama beko na mawazo mzuri, lakini Mungu yanekalake kuna heshimia kila risema. Mbingu itaanguka, masauti yake haiwezi kulanda. Mbingu na dunia ilungule, bilima na bishukulu bipotee, lakini ule kunatafuta atapata. Neno la Mungu inabakia kweli lote. Verset 18 ilikuwa tena ya mafaa sana, mpaka vile verset 19 tunaweza kusoma yote ile. Esaïe 45 verset 19: mishi kuseme musiri au kafashi kamwa kakona pa dunia kangiza. Hapana, Mungu alikalake kune jifunula, alijifunula kwa bantu bale balimona, alijifunula kwabo balikuwa bashuhuda bake. Kisha Bwana alionyesha taifa yote ya Israeli, mwe muko bashuhuda bangu. Esaïe 33 verset 10. Esaïe 43 verset 10. Mwe muko bashuhuda bangu, ndivyo Bwana anasema. Muko utumishi wangu ule mili chakula ule miliweka bashuhuda byote biwili, mushuhuda na mutumishi, kumutumikia, kisha tena kushuhudia ya kwamba alijifunula. Bwana wetu aliweza kusema mzuri Matendo ya Mitume, muko bashuhuda bangu, mubakie ku Yerusalema mpaka na pale mutavikwa na uwezo ya juu. Petro aliandika, tulikuwa bashuhuda bale balishikia, bale baliona utukufu yake. 2 Pierre 1 verset 16. Bashuhuda bale balishikia. Jean aliandika, ile ilikuwa kako kumwanzo, ile tuliona, ile tulishikia, ile mikono yetu iligusa ya neno la bujima, tune mitangazi yayo. Tunaweza kusema tunaisha kulipanga kwa Mungu mui katikati ya bashuhuda, bengine banesha kutambuka ng'ambo, bengine bekwapa, na she tunaweza kuwa bashuhuda ya ile Mungu alifanya mwe kizazi yetu. Bapendwa banduku na badada, atushudie ibi bintu njuu ya kushifu tu muntu, mbali na ile shiku ile tutaanza kushifu bantu, ni kusema pale tena tushifu Mungu pale tukutu nakiri pafuashi, tunayua mzuri maandiko, tunayua kwamba huyu Mungu alitanguliaka deja kusema kwa nabii Isaya, shikabulake utukufu yangu kwa mwingine, wala sifa yangu kwa sanamu. Tunayua mzuri maandiko, tunebasha kutusopesha mzuri, tunayua ni nini tunaweza kwanza kuheshimia. Kama ni Mungu ye njo alionekana, alikuwa kujishuhudia ye moya, na she tunavumbula. Kumbi pale tulifanya tu kintu kimoya, atukupite kimya. Munamuna ile Mungu alijionekanisha mutukufu kama muntu sasa anaonekana fwashi moya kuushi kuushi, alikuwa pale pale Mungu alianza kutenda. Inaweza kuwa na mafaa kutaya mara moya moya, lakini kama kawaida kinene ni Bwana wetu mwenyewe, Mungu wetu.
Wakati tukunasoma habari ya kubadilika kwa Saulo, hatuna na namna nyingine ya kufanya kushuhudia kweli, kusema mambo vya kweli vile ilifika. Haikuwe mambo ya Paulo, ilikuwa ni mambo ya kazi ya Mungu. Alianza kutafuta atumie muntu, aliona ndani ya ule muntu, huyu muntu alikuwa na bidii, njo ule limufai. Nuru tokea mbingu ilimonekania, alianguka pa bulongo, alilalamika kunani Bwana, alipata ijibu ni ku Yesu ule kunateswa. Kisha kulikuya hii mwito, utakuwa chombo, mina kuchakula, mitakutuma mbali kumataifa, njo utapeleka jina yangu mbele ya bafalme. Eske ilikuwa ni mambo ya muntu wa kutarsi? Ilikuwa ni mambo ni Mungu, ile ujumbe ya Mungu baizambarishe, baihakikishe kwa roho na uwezo. Ilikuwa tu ni chombo, chombo akikuna na mafata moya. Mungu kunabeba biombo, ekunabeba ula anapenda, anamubariki, anamutumia. Mimi naisha kuiluria mo sana, kuisema sana, kama kuku bantu bale abawezi kufurahi wakati Mungu anaita au anatumikia mtu fulani, anabariki mtu fulani, ni kusema wakati yabo haiyafika juu Mungu abatumie. Ni paka kama mu wakati mule tunashikia furaha ya biasho bongo, wakati Mungu akunijifunula, wakati Mungu akunabariki muntu, anamufanya anakuya sababu chemchemu ya baraka. Wakati tunaweza kufurahia ile kufuatana na andiko, kama mtu mmoja anabarikiwa, mwili yote mzima inafurahi pamoja naye. Njo ile banaandika mwa Corinthiens 12. Na ile furaha ile inapashi kutuyala ikuye nini? Ikwe nani ule Mungu anaita, ni nani Mungu kunatumia. Ye anahitaji tu ni mtu mwanaume au mwanamke, kupitia bale anaweza kusema na kutenda. Mi napenda tu medite polepole leo yulu ya Philippiens 1, kisha tutaomba pamoya munamuna Mungu apate kujibu ifwashi hapa tunakusanyika, patetemeke, patatetemeka. Mi naamini ya kwamba shebote ndani yetu tuko na hii hamu, tunapenda tumpelekee Bwana, kumuonesha, kumuomba ye ajitukuze, ajifunule sawa kumwanzo. Tunamhitaji sana. Philippiens 1 kuanzia kumstari ya 3. Niko na shukuru Mungu wangu kila wakati ile niko nimikumbuka mweye. Ku verset 4, niko na miombea mwe bote na furaha muma maombi yangu yote. Verset 5, kwa ajili ya ushiriki ile mulipata ku ujumbe ya wokovu tangia siku ya kwanza mpaka na leo. Kwa verset 6, njo kwa maana nahakikishwa ya kwamba ule alianza ndani yenu hii kazi njema ataimalizaka mu ishiku ya Yesu Kristo. Pengine kufikia hapa tutaendelea tena. Paul alianza kuonesha bantu, alianza kuandikia bantu bale tangia siku ya kwanza abakuwazi, lakini balishikwa na Mungu, balijitoa yote mu iyi kazi ya Mungu, balishiriki ile mambo ilianza kufanika kupitia ubiri kwa neno. Anasema hivi, mulihakikisha tangia siku ya kwanza mpaka na leo kushiriki. Bapendwa, Mungu anapenda kutufanya tukwe bantu bale siku ya kwanza kupika na ya mwisho bakwe bene kushikwa tokea ndani, bekuna shiriki kyote Mungu kunafanya. Tushikuye ba uvuguvugu, ba vivu mukipimo ile batutapike, lakini Bale kila shiku bekupaka na waka na moto ya mapendo na moto ya Roho Mtakatifu, abafanye kazi ya Mungu na michezo, abaifanye na buvivu, lakini beko naifanya kwa Roho Mtakatifu, benye kuyala na mapendo ya Mungu na moto ya Mungu kuna waka maro yetu. Mungu hakika apate kujifunula. Ni kwa bantu baivi njo Paulo aliweza kuanjikia na furaha, haikukuye na huzuni, ilikuwa na furaha. Haikukwe mambo ya kubakemea au ya kusemasema au kuandika makemeo mafundisho. Anasema niko naifanya na furaha njuu ya namuna munamini, muningia, munashiriki huyu ujumbe kuinjili kuikaji tangia siku ya kwanza mpaka na hapa. Philippiens 1 verset 5. Miri waza pai wakati mirishikia sema banduku na badada batatokea ku Tchécoslovaquie, batakuya kunapita majuma mbili pale tulianza kupita Slovaquie njuu ya kwenda mu Pologne. Tulikumbuka mashiku ile kunapita miaka 22. Mara ya kwanza ndubiri kweli ya maandiko kule mu 1968. Nduku, unakumbuka ni weye njo unakumbuka wenjo ulisemaka, unakumbuka wakati tulibatizaka huku mwile wakati kulikuwa baridi ya nguvu, maglasi ilikuwa fasho tena maneige ile ya kutushimamishake. Tunaamini ya kwamba ile moto mwamwa, ile bidii mwamwa na leo ingariki. Mimi nawazia sema njo mambo ilifanyika, tunaona yote ile mambo na leo ingariki. Tukuna kumbuka ile wakati tunaishikia paka vile tunaanza kushikiaka bya kweli. Mungu kunatafuta bantu bala abana na wakati hata ya kuwaza juu ya kumwamini, juu ya kumfuata, lakini bale tangia tu shiku ya kwanza, wakati ile banashikia tu sauti ya Mungu, kweli ya maandiko bana bahubiri hiyo, abahitaji tena wakati bakawazepo juu banabeba mpango pale pale. Juu eri muntu ule anabeba mpango ya kwa kutokea Mungu wakati ile neno la Mungu banamuonesha yo. Paulo anaandika hapa, njo kwa maana niko na hii hakikisho ya kwamba ule alianza ndani yenu ile kazi njema, tunayua mzuri ni nani anaanzaka. Bintu bilianza je? Mwanzo nikalaka je? Kama mwanzo ilikuwa ni mwanzo ya kutokea Mungu, mwisho itakuwa ni paka mwisho na Mungu. Kama Mungu alianza nashi, Mungu atamaliza tena nasi. Pale hatuna na hatuhitaji kufanya nguvu, hatuhitaji kuwaza hapo. Pale tunamuonesha tu Mungu ndio na ndio tena kuneno la Mungu, tunalitoa muyote muneno, tukunapokea baraka yote ni kuenea kutokea Mungu. Njo kwa maana Paulo anaandika, ni kuna hakikisho ya kwamba frère, bilipashi kwa jebi ya kuachana. Hakuna fwashi ya shaka, hakuna fwashi tena ya shaka ya kuwa na doute. Fwashi ile Mungu eko najifunula kwa muntu yote beko na mufunulia yo, kuyua kweli, kuyua zambi, kuvumbula zambi kupitia kazi ya Roho Mtakatifu. Fwashi Mungu eko naanza, fwashi Mungu eko, fwashi ni Roho Mtakatifu nje kuna zala ibi bintu. Pale panekalaka hakikisho, pale panekalaka imani ikwe nini? Tunaamini ya kwamba ule alianza ile kazi yake ataimaliza, juu ni kazi yake alianza ndani yetu. Haina wewe ulianza kazi yako, haina mie milianza kazi yangu, ni ye jo alianza kazi yake ndani yetu. Sasa ule alianza ye moya ile kazi yake ataimaliza ile kazi mushiku ya Kristo. Njo ile banaandika hapa. Kama ni wewe njo ulianza, kumbi endelea paka na kuanza kupima. Acha Bwana ye mwenye atumike pale, nguvu yako yote itashimama pale. Ni kazi ya Mungu ye moya itaanza.
Fwashi Mungu kunaanza kazi, fwashi njo fwashi ile patakuwa Mungu mwenye atamaliza. Eske shie bote tunashikia hii? Haina nguvu yetu, lakini buluma ya Mungu ni kwa ufunulo ya Yesu Kristo njo tuko naipata. Niko naendelesha na kusoma kuanzia ku verset 7, Philippiens 1:7. Iko sawa ni kwe na hii wazo njuu yenu mwebote, kwa maana niko na ukumbusho njuu yenu muroho yangu, juu mwebote wakati balinifunga na wakati ya mi kusamba na kuhakikisha hii ujumbe ya wokovu juu ya hii utumishi ya neema milipata. Hii siri ya utumishi ya upatanisho nayi banaandika waziwazi hapa. Haina tu kanisa bule ilianza bantu banamini bule, hapana, ilikuwa kupitisha pale bote balikuya kazi moya, bote balikuwa na ushiriki kukimoya, bote bakuwe bamitume, bote bakuwe bachungaji, bote bakuwe banabii, lakini bote balikuwa batoto ya Mungu kwa kuzalikwa mara ya pili. Bote balipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, bote balikuya beko na shiriki kumambo ile ilianza kufanika muile shiku yabo. Njo kwa maana Paul, njo mwile namuna Paul anaandika hapa, anasema hii ukumbusho niko nayo namuna ile mulikuwa kumpembeni yangu na majaribu, mumateso, mkifungo yangu, balibakia paka bene kuungana. Ndio mateso, mangamizo ilibaunga tena sana na Mungu, ilibaunganisha tena kupita, njo paka vile na shebi tafanika. Kama ndani yetu tunabebamo mania ile Yesu alikuwa kanayo, mpaka vile tunatokea mkuisema kumbi ya mafaa kabisa, haina kuyua ni nani baliita au ni nani balituma kwa Mungu, lakini kuyua kufafanusha mwili ya Bwana ile iko na biungo bya mingi. Paulo mwenyewe kunauliza, eske bote ni bamitume, bote ni bamwalimu? Anaendelesha na kuuliza, eske lakini bote ni bamemba ya Kristo, bote beko na kazi ya kutimiza katikati ya mwili ya Bwana, bote beko na ushiriki kuile mambo moya moya, kukazi moya moya. Paul alitayarishwa kushimamia hii, kudéfendre hii ujumbe ya Mungu, ailete ushuda njuu ya ile bantu bote. Abahitaji kwenda kushimama mbele ya bafalme na mbele ya basultani, ni bale Mungu aliita, ni njo bale, ni bale Mungu aliweka beko napita mubutumwa, mubifungo, bonjo Mungu alitayarisha njia ile. Njo imani ya kwa Mungu ile, njo njia ile hakika tunapashi kufuata. Anasema hapa, aba bote balikuwa naye pamoya, bo balikuwa bashiriki ya ile utumishi ya neema ye balimupa. Philippiens 1:7. Eku nasema yulu ya utumishi, ainasema yulu ya kazi. Mungu aliweka makazi, Mungu aliweka mautumishi mkanisa. Tunaamini ya kwamba hii mautumishi mpaka vile baliiweka kumwanzo, yo itadumu mpaka na kumwisho. Hakuna namuna ingine, abitakuwa bya kuachana. Kama kubila bikonekane, kumbi tuamini ya kwamba kumwisho batasema hapa napo maalama ya mitume ilionekana, hapa napo Mungu alihakikisha neno lake. Haina muntu anahakikisha, lakini anahakikisha neno lake la bei takatifu. Tunaiamini. Njo mpaka vile bitafika, abitachana. Juu mapu ya Mungu, programu ya Mungu inabakia moya moya. Sasa kama ule alianza ile kazi, ye njo anapashi kuimaliza na atamaliza tena. Kumbi ni ile kanisa moya moya, na byote bile bilikuwa kama kumwanzo, njo paka bile batamaliza kumwisho. Paka sa kumwanzo itupewe tushiriki kuile yote. Sa vile mimi naisha kuisema, Bantu bote bakwezi kuya Paulo, mimi siwezi kuya Paul. Hakuna mtu hata mwanaweza kumuonesha Bwana kusema unifanye nikuye hiki au kile. Ye njo mfinyazi, she tuku potopoto. Ye anayua anaweza kututumia kunini we na mie. Ye anayua alikufanshia nini ni, na ile njo pala atakutumikia, njo pala anapenda kukutumikia. Hapa Paul alianza kuona baminifu bote sawa bantu bale balianza kushiriki kutumishi ile Mungu alikuwa anesha kumupa. Balikuwa beko na kankamishana, balikuwa basha kushimama mkongo ile utumishi, beko na mombea na yeye kune baombea. Mkanda mwa anaandika anasema alianza kubakumbuka, ekune bataya pa manjina yabo, kila muntu pa yake njina, ekuna taya kila muntu pa njina mu maombi, ekune bakumbuka mukubaombea kutaya kila muntu pa njina. Ushuda kani ni ushiriki kani katikati ya baminifu bakweli? Ndugu yangu mpendwa, sikuonesha kumombeaka vile na we ndugu yako dada yako huku na mutaya pa yake njina. Oh, mambo itaji ya bengine inakuya na we mambo yako. Pengine ulitayaka njina ya bengine mukubashimanga, lakini hapana mu maombi ya moto moto ya huzuni. Mimi naisemaka sana, mimi nayua asema munekalaka mona nyombea, mina yua kumbi asema amukalake munenishimanga. Kumbi tunapashi kuibeba ile sawa jo kipimo. Ule kunasema ule wakushimanga ashita kombeaka, ule na ye wa kuomba, ule na ye wakushimanga ashita kombea, wakukombea na ye ashita kushimangaka. Ni nini? Kumbi tunapenda kusema maombi mpaka na leo. Kama unaangalia mkusema bintu biku naharibika kupita, lakini kupitia maombi mambo ya mingi kunabadilika, ikuna changer na bya mingi bikunendeka. Tukuna vumbula hapa uwezo ya maombi. Kama tukunaomba na imani, hapana kuomba na makari na shaka, pale tutaonja miujiza. Paulo unaendelesha pa Philippiens 1 verset 9. Njo mambo ya maombi yangu ni maombi yenu ikomee sana mukuyua na muhekima yote, njuu muyue kufafanusha kya bya kweli kile kiku cha kunyoloka mu mambo wakati yote, njuu muonekane mukuye safi bashokemeo mushiku ya Kristo. Tunakalaka tuko naisema sana hapa vile vile, muntu wa kweli wa Mungu ye ashifurahi yake tu bule kupeleka bantu kukutubu bule, anapenda baone kumbingu. Ana eko natafuta alikutaka kwake ahubiri neno mukimwile bale baliamini bafike kumbingu. Mina wazia kwetu she bale tunapashi kuhubiri neno niko naisema na kifukuzio. She bale tunapashi kuhubiri neno juu haina mambo ya kutaka au kufurahia kuhubiri, juu tunapashi paka kuhubiri. Ni unapashi ni bujito ya Mungu, awezi kuikimbia kuitula ile saa unayua asema ni Mungu juu alikutwikayo. Paul alianza kupenda atumike munamuna ile bantu bakwe bashokemeo mushiku ya Yesu Kristo. Hapana paka ye, lakini bote bale banaamini. Sasa shile tutasema nini? Shebale tunayua ya kwamba mushiku ya Kristo ile alianza kusemaka mwile wakati ilikuwa ingariki mbari na 2000 na miaka 2000. Leo hii siku ya Kristo iko pa karibu, iko pa mkono yetu. Sasa shele tutabisema je na boka kani mbele ya Mungu na kulitoa kwa je mbele ya Mungu kwa kutokea ndani na hakikisho ya je tunaweza kuhubiri nayo neno leo. Sawa, njo occasion ya mwisho tunapata ya kufanya onjo na Mungu, njo atuyue kama Bwana anaweza kuya njuu yangu Pengine mbele ya shiku ya kuluria kwake. Eske munaelewa mzuri? Ni nani anaweza kuhakikisha ya kusema she bote hivi tu bene kuikala hapa leo tutakuyaka hapo shiku ile, shiku ya Yesu Kristo, shiku ile mpaka na pala ataluria akwa bebe baki apeleke kunyumba? Mwile wakati banduku yetu na badada yetu barilala ndani ya Bwana, abakukufwe, barilala ndani ya Bwana, batakuyakapo wakati ya ufufuko ya kwanza, bariweka tumaini yabo ndani ya Bwana, na hii tumaini ikuna musingi ndani ya neno, haipatishake aya, lakini kunatimizwa. Jina la Bwana lisifiwe. Tumaini ile tukunayo kufuatana na malako ya Mungu, hii haipatishanake aya, lakini ikunapeleka kukutimilika kwa neno la Mungu pa mambo yote. Njo kwa maana imani yetu ni imani iko na bujima, njuu hii neno iko nayo na bujima, Bwana naye ni mujima. Na yenye tumaini tuko nayo ndani yetu ni tumaini kuna bujima nayo. O, jina la Bwana lisifiwe. Eske uko nayo ndani yako? Kama njo vile, kumbe ile tumaini nayo inakubeba. Yeyote kuna hii tumaini ndani yake. Jean anasema nini? Ule eko na hii tumaini ndani yake eko nijitakasa paka vile ye moya na ye eko safi. 1 Jean 3 verset 3. Hii maisha nayo ikuye ndani yetu. Mungu atupe hiyo tupate kuya shiku kwa shiku tukunabadilishwa mupicha ya Yesu Kristo. Tuna bene kuyala na kweli yake na roho yake, tunabeba ndani yake, tunamubeba ndani yetu, tunabeba mwikario yake na mifano yake, bujima bwake, paka vile Pierre anaandika. Mwebote murisoma au inafai nimisome? Banaandika sema tulipokea na sheye mwikario yake. Pierre anaandika mukipande kya 2 Pierre chapitre 1 verset 4. 2 Pierre 1 verset 4. Ni kupitia ile alituhakikishia kwa upande yake malako ya mkubwa ya bei kabisa, juu kupitia yo tupate kuepuka kuharibifu hii inayala mudunia kupitia wa tamaa, mukuye bashiriki ba mwikalio ya Mungu. Unakuwa na ushiriki ya mwikalio ya Mungu. Hapa Paul eko naendelesha hii kitabu yake kwa Philippiens, anasema juu muyue kufafanusha Philippiens 1 verset 10, verset 10 asema juu mwanze kuyua kufafanusha ya kunyoloka mu mambo yote, juu mupate kuonekana safi bashokemeo mushiku ya Kristo. Verset 11, bene kuvuala tunda ya waki inatokea kwa Yesu Kristo njuu ya utukufu na sifa ya Mungu. Mishiwe kwenu mwei mambo iko nimuneshikia je, lakini ni wakati ile kama mambo inaribika, situation inakuwa mubaya, minesha kuishi ilishapitaka bukomvi bwa ndani mule unamuonesha Bwana, sema Bwana unyachi nibebe mpango, mimi naweza hata kufwa, kusema ma decision ile itashimamaka mbele yako. Mimi nadhania kila mtoto ya Mungu atajichunguza ye moya mwile namuna, ashitafurahi tu bule kubeba mamipango, lakini atashimama mbele ya Bwana, atasema unisaidie nibebe mupango ile ulinibebeyaka. Muntu awezi kufanya cha kupita isipokuwa kuinama tu mbele ya Mungu, kujachiria tu kwake, kujachiria tu mikono yake, kumuonesha sema Bwana, kwangu mie
La décision trop difficile, je ne peux
mpango mimi sitaweza kuibeba, lakini unibebeyo.
moi. Nous avons clairement dit ici,
Tulisema hapa waziwazi sawa baaminifu namuna kani tunapashi kuishi kutembea
en tant que croyants, vivre et marcher, notre dévouement et consécration en prenant
kulitoa Kushiriki kuyote ile ikunafanyika.
Les versets 9,
Nunasoma verset 9 na 10 ya Philippiens 1.
Verset 9. Et c'est
Philippiens 1 verset 9. Njoo ile niko naomba maombi yangu, mapendo yenu inenepe shiku kwa shiku, mukufahamu na mukuguswa. Kwa ile nayo tuko na shukuru.
Accompagné de sensibilité.
Kuyua kukuwe na kuguswa. Munaweza kuona kama kule kuyua kunatokea kwa Mungu, kama ule kuna ile ufahamu na ye kuna kuguswa, anaguswaka. Kama ye kuna ishi sawa shoka mpori pale, mnaweza kusababu ni kusema ile kuyua kuku ni mkichwa, kuna mroho. Kuyua kwa kweli kwa kutokea kwa Mungu kule kunatokea kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anikuleta bane kubebaka na mapendo, banepelekaka paka na mapendo, pasho kuweka mukidogme, pasho kutafuta paka raison, kuwazia paka kwaka na raison, njo ile utapata fwashi yote. Hapa banetonesha yo waziwazi, asema ufahamu na kuguswa.
Connaissance divine et
Tunapenda vyote biwili, ufahamu na kuguswa kwa kutokea kwa Bwana, njo kushiriki pamoja na bote.
À la place de chacun.
Tuweze kuanza kulieka pafwashi ya kila muntu juu tupate kubarikiwa na Bwana apate kututumia. Kisha anaendelesha tena ku verset 10 juu ya kuangarishisha, kuchunguza ile ya kunyoloka mkila mambo. Mungu anipeyo, Mungu atupeyo, Mungu akupeyo, atupeyo shibote juu tupate kuyua ya wapi ya kunyoloka pa kila mambo au mumambo fulani, lakini mukila mambo, mukila situation, ikuye situation ya je, Mungu apate kutongoza, atutembeshe munjia ya kunyoloka
Et que nous puissions
maisha yetu yote, njuu tupate hakika kupata salama mpaka vile banandika hapa, njuu tupate kufafanusha ya kunyoloka mukila mambo, njuu tupate kujiprésenter, kushimama safi basho kemeo njuu ya ile shiku ya Kristo banavwala tunda ya waki
Qui croit
ile kunakomea kupitia Yesu Kristo juu ya sifa na utukufu ya Mungu.
À une époque,
Tukunaishi mwakati mule kanisa ya Bwana, bibi harusi wa kondoo, Yo nayua kukamilishwa kwake.
son achèvement.
Tukunaishi mwakati mule bibi harusi atavikwa tena,
Mise afin que les derniers soient appelés à sortir
atengia mukaji juu ba mwisho nabo babaongeze tena njuu bene
revenir.
Bote beneane juu Bwana wa mwisho ingie, juu Bwana apate kuluria. Sa vile tunapashi kuomba shibote pamoya, pengine shibote tutapita kumbele huku juu ya kuomba. Sasa munyache nisome pai mambo Ephésiens chapitre 6 kuanzia verset 10.
Nous attarder sur
Pasho kukawia pa mamambo pa mapoint ingine, tuisome pamoya pole pole, mukuomba na hamu ya ndani ya kupokea ile banetulaka hapa.
ensemble, en priant, avec le désir profond nous est promis. Éphésiens 6,
Ephésiens 6 kuanzia ku verset yake 10.
Devenez forts dans le Seigneur,
Mukwe na nguvu ndani ya Bwana,
puissance,
na ndani ya uwezo ya nguvu yake mwenyewe.
Verset 11, revêtez-vous
Muvwale, verset 11, muvwale sila yote ya Mungu njuu mupate kushimama imara ku bukulukulu ya shetani. Verset 12, njuu shatukombane na mwili na damu, lakini tukunakombana na mawezo, tukunakombana na mautawalo, tukunakombana na bashefu ya hii dunia ya giza ya Tukunakombana na mpepo mchafu pahali pa juu.
esprits maléfiques. Ainsi l'avez-vous déjà
Eske muneshika na mwe kuiona vile? Munesha kuiona senjo vile nafanikaka sema mukachikachi ya bukomvi ya kiroho. Wewe unaweza sema ni bantu, kumbi ni ule njo unakombanisha au ni ule, kumbi ni mademoni, mauwezo Yo njo kunatawala bale bantu,
du monde souterrain.
ile uwezo yabo inatokea mwi dunia ya chini.
Mais Satan a toujours
Lakini shetani ye anaweza paka kushitaki mawezo ya giza ile banesha kuiwina ikunaendelea na kutumika na leo.
les puissances des ténèbres
Apocalypse verset chapitre 20 pale itatimizwa, shetani batamufunga, batamutupa mushimo
Et bien sûr, tout ce qui lui appartient.
ni na byote byake batebitupa vile vile. Apocalypse 12 mbele shetani ye bana musukuma na bale bote beko namufuata, kisha batamutupaka mushimo.
L'abîme, lutter contre des
Tunapashi mbele kukombana na hii mandemo na hii mampepo mchafu, atukombane na mwili na damu.
Nous faire revêtir
Tunapashi kuvala masila ya kiroho njuu ya hii bukomvi ya kiroho.
Que la connaissance et le
Ufahamu njo na mafundisho haitenea, haieneye. Tunahitaji kupita, tunahitaji Mungu kupita, tunahitaji silaha, kuvala silaha. Shetani aanze kutetemeka ti ile siri. Ashitatetemeka mbele ya utawala yako, autorité yako au mi. Atatetemeka, atakimbia ni ile silaha ya Mungu, uwezo ya Mungu. Juu Bwana alisemaka mwile wakati anse kama ni kwa kilole ya Mungu. Kuko andiko ingine kunasema kama ni kwa roho ya Mungu ni kunafukusha mampepo. Batoto yenu batembee nefukusha kwa nini? Ilikuwa ni nini? Yesu alikuwa mwenye kuvikwa na uwezo ya roho.
Il est né comme fils de
Alizalikwa sawa mwana wa Mungu, kisha alivikwa na ile uwezo ya Mungu.
Et par elle est
Kupitia ile uwezo njo alianza kuhubiri. Na she tulikuwa batoto banome na banamuke ba Mungu kwa kuzalikwa. Sasa tunapashi kuvikwa, kujazwa njo kazi ile Mungu alikaburia kanisa. Na kama sasa mawezo hii inaanza kutukombanisha mawezo ya kiroho pale, silaha ile tuko nayo kumbi na she inapashi kwa ya kiroho ya kutokea kwa Mungu, njuu tupate kukombana na ile kan ingine. Na hii neno ikune tuingia na mifupa, ikune ituingie ndani yetu, ikabule nafsi na roho, mpaka vile nyene kuandika mkitabu ya Hébreux 4 verset 12.
Que nous prenions
Tupate sasa kubeba na roho yote ya kwamba banesha kutuweka mkachikachi ya bukomvi bula buyafanikaka mwi bizazi byote. Mungu letu kiloko bukomvi butawaka kupita. Tunahitaji silaha moya iko special
avec la puissance d'en haut.
ile kuna uwezo ya juu.
Même tous ceux
Na bale bote, hata bale bote banesha kupataka ubatizo wa Roho Mtakatifu, banayua sema ayeneye. Tunahitaji autorité ya Mungu mujina la Yesu, autorité ya neno, autorité ya roho, autorité ya mujina la Yesu Kristo ku Nazareti.
Afin que les démons se
Juu mademona itii, ikimbie, ishikie ya kwamba itoke mujina la Bwana, iheshimie autorité ya Bwana. Bwana atupeo. Bwana anapenda kuifanya, ataifanya. Anasema tena
pas à relire ce chapitre.
Mushikuwe na mushishake kusoma tena hii chapitre kisha hii mkusanyiko mu malombi. Ephésiens 6 verset 13. Jo kwa maana muvale sila yote ya Mungu juu mupate ku résister mushiku mbaya, mupate kutimiza yote ile nafai, mubaki bene kushimama imara.
Ce qu'il faut
Mungu atupe neema njuu ya ile. Tunahitaji sila yote nekwenea ya Mungu.
L'équipement d'un homme comme nous.
Haina sila ya muntu, ni sila ya Mungu enekwenea.
Il est dit plus loin,
Banasema tena kisha
il est dit plus loin, Éphésiens 6, verset 14,
Ephésiens 6 verset 14,
verset 14, tenez-vous donc debout les
kumbi mushimame imara, kifuno yenu munaisha kuvala kweli. Mungu atusaidie
afin que nous ayons vraiment nos reins de la vérité,
tupate bene kufunga kifuno na kweli ya neno,
que nous les ayons ceint fermement.
Tuifunge na neno, kushikwe kitu.
Kya kutenka kumkongo,
Mais que nous soyons solidement.
Lakini tukuye bene kufunga, bene kulifunga kweli. Mishiiwe njuu ya nini? Kama mimi naona mtu ana na mushipi mkivuno mwima shiku yote, mimi nakalaka nejulizaka jana shivale mushipi juu ni mumaisha Bwana wetu na ye alifungaka, alikuwa na mushipi na sheba ne Twitter mubukomvi tunapashi kuwa na bane kuvala mushipi, bene kuvala sila ya Mungu. Mwangalie bantu bale banaendaka kumvita babya kweli banekalaka na mushipi basha kufunga mzuri kabisa. Njo ile na shetu tunahitaji, njo ile tu kunayo mafaa mpaka vile mimi naisha kuisema banesha kutweka mukachikachi ya bukomvi mwa nguvu sana, bukomvi bula bayafanikaka mwi bizazi byetu vya kumkongo. Minjo vile mimi naamini, munaamini vile shetani atalamusha masila yake yote, manguvu yake yote ya mwisho juu ashindushe kazi ya Mungu. Atafanya yote lakini ashitaweza juu Yesu Kristu ye njo mshindaji wa Golgota peke yake. Ushindi yake ni yetu, imani yake ile aliweka ndani yetu, alianza ndani yetu kwa roho ya Mungu, mwile kazi ya ukombozi alitimiza ndani yetu. Yo ile imani njo ushindi inesha kuina dunia. Ule kundani yetu kuna uwezo kupita ule kumudunia.
Nous n'avons pas à craindre.
Hatuna na cha kuogopa.
Revêtir l'armure
Mambo tu shi tuvale tu sila ya Mungu pale tu. Mimi napenda niyue ni nani anaweza kusimama mbele ya sila ya Mungu. Mungu nakumbuka siku ile ya Daudi alivalaka silaha ya Saul abikwendekake,
Il a rapidement retiré.
Alibivula kwa haraka njuu bilipashi kumuwishisha, kisha alienda kushimama kukombana mujina la Bwana.
Au nom du
Na she hatuwezi kutafuta masilahi yetu, tunapashi kuya na silaha ya Mungu ile inetwenea, ile inambatana na neno ya mwiki wakati yetu, mwikizazi yetu, njuu tupate na she kuresiste mwi wakati yetu. Neno la Mungu enjo mupanga ya roho bali tupayo mzuri mzuri, juu tupate kushimama mzuri, tubambe hii bulongo yote mwimani. Ikwe ni shetani akachike mbio aina shie. Ku verset 15 anaendelesha kubilato mikulu yenu muvwale bilato bya bidii ya kutangaza injili ya salama ya wokovu.
Verset 16.
Verset 16, yulu ya yote ile mubebe ngabu munene wa imani. Hapa banasema mambo ya ule ngabu munene wa imani yene kuambatana na mapendo ile Bwana alianza alileta mkanisa, ile alilaka alileta yo kukanisa.
Verset 16.
Verset 16, munaweza kujimisha mishale yote ya moto ya muovu.
Lequel vous pouvez
Verset 17, muvwale na kofia ya wokovu na mpanga ya roho iliyokuwa neno la Mungu. Muombe mkila wakati mamaombi ya kuachana chana, ya kubembelesha, ya kuomboleza. Mkeshe paile na kukankamana mukiombea batakatifu bote. Sike munaona maombi kuombea batakatifu bote. Mu Romains 8 banetonesha nasema ule kunaomba ni roho ikunaomba, ikunaombea batakatifu. Hapa banasema tunapashi kuombea batakatifu bote. Paulo aliombea batakatifu na bo balianza kumwombea, na shetu ifanye leo juu tufanye pamoja kuimba, kuomba, kuamini, kumkimbisha adui, juu tupate kuona kazi ile Mungu alitutwika shebote pamoja.
Et cela continue ainsi.
Inaendelea tena verset 19, munyombe na miye vile vile juu wakati yote niko nafungula kinwa banipe neno njo nitangaze na hodari siri ya Injili.
Aussi messager.
Njia ya Injili ni kumujumbe hata ni kumumiyololo.
Que je fasse en profession de
Nipate kufanya Muwepo yake nipate kukiri imani vile nafai kuikiri. Mungu anipe yote larisha kulaka bahubiri. Mungu amupe nduku Rusi, nduku Schmidt.
À tous mes frères
Mungu akaburie banduku bote bale beko na ubiri neno. Mungu atende mu rehema, mu neema yake juu mwili yote ya Bwana ingie mukazi, paka vile profeta Ezekiel aliona mifupa inaungana, roho ya Bwana inakuwa kuingia bote, byote barishimama.
Vous pouvez lire cela dans
Munaweza kuisoma ile mwe kitabu ya Nabii Ezekiel. Ili kumwanzo balikuwa ni mifupa yenye kuzambalala, lakini pale neno balisema, pale roho ilikuwa kuingia mwile mifupa,
des morts,
bafu
ils ont tous rejoint la place.
bote balianza kuunga, kila muntu alienda fwashi ile limufashi, haikuwa tena yene kulala kule kule, bote balikuwa bene kushimama bene kungwa fwashi moya. Mungu atafanya mambo moya moya na leo kwa roho yake atajaza mamemba yote ba mwili ya Yesu Kristo, atebashimamisha,
Il les revêtira.
atebajaza na uwezo ya juu njuu ya utumishi la ritupa. Aina tu kutangaza ujumbe ya Mungu au kuhubiri Injili, bengine banaweza kuifanya, lakini ku kintu moya kile baminifu bote beko na shiriki, kile kintu ni kazi ya Mungu
Peuvent le faire. Été confié
ile bari twikayo mwili ya Kristo, kufuatana na 1 Corinthiens 12:14. Mwili moya lakini viungo vya mingi, kichwa moya na bamemba ba mingi, bote beko na tile kichwa.
Je l'ai déjà dit,
Mine yamini paka vile mine isemaka ya kwamba Bwana huku kumwisho kunafanya ila alifanyaka kumwanzo, ila alifanyaka kumwanzo.
Et cela inclut la constitution
Ile njo mwili ya Yesu Kristo na biote bikwamo. Eske nimiulize ile mambo kunafanyika je? Temisomee hayo vile kunafanyika. Hii mambo kunafanyika je? Nimisomee hiyo. Nimisomee maandiko takatifu juu muyuwe ya kwamba shebote tunapashi kutuweka mpembeni bile bietu tukunatafuta kuwaza
nos propres idées et
maakili yetu, tuamini kile andiko inasema. 1 Corinthiens 12,
lire les versets 12,
mitasoma verset 12
12 et 13.
na 13.
Car de même que le corps est un,
Kwa maana paka vile mwili ni moya,
il y a pourtant de nombreux membres et
iko na viungo vya mingi na mamemba ba mingi, na bile viungo hata biko vya mingi binafanya ni mwili moya, njo paka vile na Kristo. Kwa maana kwa roho moya
tous étaient
shebote tulibatizwa jua kufanya mwili moya, ukuye Muyuda wala Greke, ukuye mutumwa wala uhuru, shebote tulikunwa kuile roho moya.
Il n'y a qu'un seul baptême.
Kuko ubatizo tu moya bule ya mumaji, ile ubatizo inafanikaka ni mujina la Bwana Yesu Kristo. Kuku tena ubatizo moya bule ya Roho Mtakatifu ya maandiko, ni kupitia ile ubatizo ya Roho Mtakatifu. Kupitia Roho Mtakatifu njo biungo bane biweka mumwili ya Kristo binaweza kuwa mule, lakini ni kupitia Roho yo jo ikuna nuisha bote, kuningia bote, inengisha bote, inengia bote, inayala bote, ikuna vuye, ikuna jaza bote.
Imprègne
Ni kupitia ile ubatizo njo shibote tuna batizo mwile mwili, shibote tulikunwa kwa ile roho moya moya, kujazwa kwa ile roho, ile ubatizo moya
qu'il s'agisse du baptême d'eau.
ikuye ubatizo ya mai wala ubatizo ya moto. Tunahitaji yote mbili, ubatizo ya mai na ubatizo ya roho. Mimi nahitaji yote mbili, tunahitaji yote mbili, ile mabatizo mbili. Mungu atusaidie na atubariki akwe nasi bote mpaka vile tunaisema, aweke ndani ya kila mmoja wetu kiu ya nguvu ya kumwendea mu maombi, imani, muhakikisho ya kwamba tutapokea tokea kwake ile alilaka.
Aujourd'hui, en chacun de nous, il édifie son église.
Ye kunayenga kanisa yake, ekuna jenga kanisa yake, kuna maliza yake kanisa mpaka na mushiku ya kurudia kwake.
Et nous voulons être certains.
Tunapenda tukuwe na kikisho ya kwamba tuku bambo yake kanisa, tulibatizwa mule kwa Roho Mtakatifu,
Abreuvé du Saint-Esprit.
tulikunwa shebote kwa Roho Mtakatifu. Ule Roho Mtakatifu anapenda eingie kila mmoja, anapenda kuingia mukila kiungo, amuyaje bujima bwake. Mungu wetu mwenyewe alisema kupitia kinywa cha Paul, sema yeye mwenyewe atamaliza kazi ile alianza mpaka mushiku ya kurudia kwake. Tunaiamini, tunaamini ya kwamba tuko na ushiriki ku ile kazi, kumaliza kwa ile kazi kwa Mungu. Juu tulipokea ndani yetu, tulipokea neno la malako ya Mungu. So, imani iko na kokota Mungu aingie mukaji. Imani ile Mungu alilaka kuna kokota kazi ile Mungu alilaka. Tunaweza kumbe kukonte yulu ya ile ya kwamba tutaishi munamuna ya kushangaisha. Mungu atatutembelelea kwa buluma yake. Kwake ye Bwana Mungu sifa yote, utukufu yote,
Toute l'adoration.
Ibada yote. Amina. Tushimame pamoja tumombe Bwana. Mishiwe kile mwe Mungu nashikia ni mwe benye munayua, lakini itakuwa mzuri kama shebote kama tuliweza kuomba pamoja mbele za uso ya Mungu.
Encore un bref moment de
Njunjo shiku alifanya benye kima beko nenda kutafuta mafuta kwa Bwana, lakini babumbafu batenda kutafuta kwa bale banaojishaka. Lakini benye kima ni hapa sasa, njo beko na yaja malampi yabo na mafuta, beko na yaja bikunduru yabo na mafuta ya Roho Mtakatifu. Yesu eko hapa, ekuna batiza na Roho Mtakatifu na moto, na leo ekuna batiza paifwashi kwa Roho na moto. Shebote tunahitaji tumusifu na imani kamilifu yenye kuenea na sauti yetu yote na roho yote tumusifu. Haleluya! Mumusifu, muombe, mumutukuze, mumusifu Bwana. Haleluya!
Gelobt sei der Name des Herrn.